Allahi wa barakatuh. Falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardh rabbil alamin wa lahul kibriyau fi samawati wal ardh wa huwa al-azizul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal adhabu al-akhiratu ashaddu wa abqa. Amma ba'd, tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza tena kubakia katika hali ya utulivu na amani na vikao ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha malaika wake kwa ajili ya kututakia rehema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kupata msamaha katika vikao kama hivi, na vile vile kuwa katika idadi ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawatia mapenzi wakawa vipenzi vyake. Na hilo ndilo jambo ambalo tunalihitaji sana, kuwa vipenzi wa Allah, kwani wapo vipenzi ambao sio wa Allah, na hao ndo wamejaa na ndio wengi, na ndo maana maasi yanakuwa mengi, kwa sababu wengi wao si vipenzi vya Allah. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa kutokana na vipenzi wake wale ambao anawapenda yeye, hao amewatoa hofu, kwa maana si watenda madhambi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Eleweni kwamba hao vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatokuwa na hofu ya aina yoyote, wala hawatohuzunika. Kwanza kuvuliwa na hofu, kwa maana wale vipenzi vya Mwenyezi Mungu si watenda madhambi. Na ndo maana jambo ambalo mwanadamu litampelekea zaidi kuwa na hofu si kwa sababu ya kula chumvi nyingi akawa na presha. Litakalompelekea mja kuwa na hofu zaidi, nayo ndiyo hofu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijenga kwa watenda madhambi, kwa watenda makosa, wale ambao vipenzi vyake ameondosha hofu. Na hofu ya hapa kwa maana si watenda madhambi. Kwa hiyo hawana wasiwasi, wako tayari kukutana na Allah wakati wowote, saa yoyote, kwa sababu ni mpenzi wao, wanapendana naye, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tuwe miongoni ambao tunapendana na Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vipenzi vyake hawana hofu. Leo angalia hofu zilivyojaa katika watu ambao wanaishi katika dunia hii, basi wengi wao ni wenye kuwa na hofu. Wana hofu kwa kila mitindo inayotokea. Wakisikia kuna mbu anaitwa denguo, tayari wameshajaa hofu. Wakisikia kuna Ebola, tayari wameshajaa na hofu. Kwa hiyo wamekuwa wao hofu yao haiko katika hali ya kawaida, wanaogopa mpaka vile ambavyo viumbe vya Allah. Ndiye ambaye alikuwa si mpenzi wa Allah, anaogopa mpaka viumbe vya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi tusiogope viumbe, hata kama watakuwa ni washirikina, hata kama watakuwa wana madhara kiasi gani. Muumini mpenzi wa Mungu hana hofu. Mwenyezi Mungu anasema hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Mambo hayo mawili yanakuwa kwa wakati mmoja kwa mpenzi wa Allah. Anakuwa hana hofu wala hatokuwa na huzuni. Leo tuangalie hali iliyotokezea kwa kutokana na nyoyo zetu bado hazijamshiba Allah, na sisi tukawa vipenzi vya Mwenyezi Mungu, tumekuwa na hofu ambazo hata hazihusiki mwanadamu kuwa na hofu hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kikweli kweli, kama tutakuwa vipenzi wake, basi hofu kwetu sisi ataondosha, na hakuna jambo baya kama kuwa na hofu mja. Leo watu wanalala wanasema kwa amani, utaona wanalala kwa amani na wanalala kwa utulivu. Kwa sababu gani? Eti ana mali, eti ana biashara nzuri, eti ana maisha mazuri, tayari kashatengeneza maisha yake. Anasema siishi kwa wasiwasi wala siishi kwa hofu, naishi kwa amani na utulivu. Ukimwangalia yeye huyo mtu hayuko katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, bado tunamuhisabu kwamba yeye ndiye mwenye hofu kubwa sana, kwa sababu kuna siku ambayo ya vitisho, siku ambayo watu watakuwa na hofu kubwa sana, siku ambayo watu watafufuliwa hali ya kuwa wako uchi, siku ambayo Mwenyezi Mungu atafichua siri za waja. Watu walikuwa na siri nyingi, basi Mwenyezi Mungu atafichua siri. Siku hiyo itakuwa ni siku ya aibu kweli kweli. Kwa hiyo mja atakapojaaliwa kutokuwa na hofu katika ulimwengu huu, sio hofu zile ambazo tunazozitaja ya kuwa eti ana mali, eti yeye ana biashara nzuri, eti yeye ana makazi mazuri, amekuwa hana hofu na maisha haya kwa sababu kashajitengenezea haya maisha. Haya hayajawa maisha bado. Bado mtu huyo atakuwa hana amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichokuwepo lazima mtu arejee katika mwenendo kamili ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameufundisha katika maisha haya. Na leo zaidi basi tutakumbushana. Kukumbushana kwetu zaidi tutakwenda katika maisha ya ndoa na bughudha ndani ya ndoa au kero ndani ya ndoa. Tunapozungumza hayo watu wanang'ang'ania tu, bwana huyu yeye kazi yake kuzungumza ndoa tu. Tunasema ndoa iko peponi, ndoa iko peponi, hakuna pahala patukufu kama peponi, ndoa iko. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumza ndoa ya peponi, anaileta duniani ili uweze kuelewa utamu wa ndoa. Kuna vitu peponi vinakosekana, lakini duniani vipo. Kwa hiyo kuwepo duniani vitu hivyo si kama labda ndio imekuwa raha zaidi, hapana. Kumbe vile vitu vina mtihani na wala si vizuri. Moja wapo kwamba mwanamke asiwe tohara. Kumbe hakuna jambo zuri kama mwanamke akawa yeye hapati hedhi. Sio hapa duniani, eh? Mifano hiyo inatolewa ndani ya janna, ndani ya pepo, kwamba raha ya mwanamke awe hana hedhi, mwanamme aifanye kazi tu, ndoa hiyo ndio itakuwa tamu. Je, ndoa hiyo umewahi kuiona we ya kuwa mtu ana mkewe yuko tohara tu kila wakati?
Yuko tohara tu kila wakati, anastarehe na mkewe, hana wasiwasi. Lakini hapa kama mtu atakata hedhi yake mwanamke, basi matokezo yake ni maafa, na mwanamme hukimbilia mbio kwa daktari akaitoa siri ya ndani ya nyumba. Unajua mke wangu mie mpaka sasa hivi mwezi wa tatu hajapata hedhi, kwa sababu anajua umuhimu wa hedhi. Sasa ndani ya pepo jambo hili litaondoka, litaondoka kabisa. Wala hum fiha, ndani yake Mwenyezi Mungu anasema kutakuwa na nini? Azwajum mutahhara. Ndani yake huko kutakuwa kuna wanawake ambao waliotoharika, hawapati hedhi. Sasa kumbe mwanamke akiwa hapati hedhi, mwanamme ndo anazidi kustarehe. Lakini sio hapa. Hapa akifunga hedhi yake, mara tumbo, mara kichwa, mara hajiwezi. Ikiwezekana kama imefunga vingine, wakuta ujauzito baba. Bila ya ujauzito wakuta maradhi. Kwa hiyo ili mtu aweze kupata starehe zaidi, basi lazima apate mwanamke ambaye atastarehe naye mfululizo bila ya hedhi. Hiyo ndo ndoa ambayo yenye baraka peponi. Hao ndio wanawake anotutaka Mwenyezi Mungu tutakuwa nao au insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Na kama tutaishi vizuri na hawa hawa wenye kupata hedhi zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanya na wao kwamba wao ni wazuri zaidi kuliko wale walokusudiwa walokuweko kule katika pepo. Maana yake tunawaita mahurlain. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka hayo. Lakini leo hapa duniani kama mwanamke mwingine atazuia hedhi yake, basi utakuta labda akashakuwa na umri mrefu. Sasa ya kule ndio yajue kwamba ni maumbile zaidi. Kule mwanamke hakongi wala hatokuwa na umri mrefu, atakuwa kijana na hedhi kazuia, haipo. Kwa maana hajui hasa jambo ambalo linaitwa hedhi hakuna ndani ya pepo kwa wanawake. Na watakuweko wanawake ambao wanaitwa vichinchiri. Suala hilo litakuwa halipo kabisa. Mwenyezi Mungu atatupa azwajum mutahhara. Mwenyezi Mungu atatupa wanawake waliotoharika. Lakini mazoezi ya kupata mwanamke aliyotoharika yanaanzia duniani. Tuangalie, je, wake zetu wanataka kutoharika na sisi tunataka wanawake waliotoharika? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalizungumza neno linaloitwa tohara, jambo linaloitwa tohara. Jambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuliachia. Hakuliachia kabisa, amelizungumza kwa kutokana na umuhimu wake tohara. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kutubia. Haitokuwa kutubia tu peke yake, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wenye kujitoharisha. Sasa ikiwa anawapenda wenye kujitoharisha, Mwenyezi Mungu anaizungumza tohara tukiwa duniani. Tohara iliyokuweko duniani ni ipi? Hata kama mwanamke huyo anapata hedhi, ili awe tohara awe vipi, na mwanamme awe tohara kwake yeye awe vipi? Ina maana moja kwa moja afungamane na toba na kuacha na madhambi moja kwa moja. Tukifungamana na toba tukaacha na dhambi moja kwa moja, kwa maana tayari tunataka Mwenyezi Mungu atujalie kwamba sisi tuwe watu tohara ndani ya pepo. Tumesema ndoa iko peponi.
Tusisahau vile vile na ndoa itakuweko motoni. Kote ndoa ipo, lakini ndoa ya peponi na ndoa ya motoni tofauti. Motoni hawataonja starehe, lakini watakuwa nazo ndoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzifuta ndoa za watu wa motoni, lakini itakuwa wanakula kibano hicho kama atawajejea tu Mwenyezi Mungu atawaambia vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kuyasema, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min duni llahi fahaduhum ila siratil jahim. Mwenyezi Mungu anasema tutawafufua watu waovu. Tukiwafufua hawatokuwa peke yao, kwa sababu kwenye maovu hawakwenda peke yao, walikwenda na wake zao. Kwa hiyo tutawapeleka motoni na wake zao. Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu yaabudun, tutawafufua wale ambao madhalimu wao na wake zao. Maana mtu akiwa mwanga hupenda awe na mkewe mwanga, hupenda sana hiyo. Akiwa mkewe mwanga na mwanamke vile vile hupenda mumewe awe mwanga. Wabaya kwa wabaya bwana, tusidanganyane. Na ukimuoa mzuri, kama mtu yeye mbaya hakai naye, labda wewe si mzuri huyo. Wabaya kwa wabaya bwana, Alkhabithina walkhabithat, basi makhabithi wanaume na wenziwe makhabithi wanawake, basi watayibina watayibat, na wale wazuri, watu wema wale wazuri, wale wanaume na wazuri wanawake, hao ndo wenzao bwana. Kwa hiyo mtu akitaka kwenda motoni atakwenda, lakini ahakikishe atabeba na mkewe. Ikiwa mke ameregea haitaki pepo ya Mungu, lakini ikiwa mke kakaza atakwenda peke yake, kama ilivyokuwa Nabiullahi Luti alayhi salamu, mkewe anakwenda motoni, yeye atakwenda peponi. Nabii wetu Luti alayhi salam anakwenda peponi. Nabii Nuhu vile vile mkewe anakwenda motoni, lakini yeye mwenyewe atakwenda peponi, kwa sababu yule mwanamme au hawa mitume ambao tunawazungumza, wao walikuwa katika hali ya kuyakataa maovu, walijitoharisha. Kwa hivyo hawawezi kufufuliwa na watu wabaya. Kwa hiyo tujitoharishe katika kuyakataa mabaya. Kwa hiyo watu watakwenda motoni wao na wake zao. Si hayo tu, min duni llahi fahaduhum ila siratil jahim, na vile ambavyo walivyokuwa wakiviabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watapelekwa moja kwa moja mpaka katika njia ya moto wa jahim, wafike huko wakapate adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema raha, maneno ya vijana anasema raha mtu hujipa mwenyewe. Hapa hili neno mimi nalikubali, lakini si wakati wowote, kuna wakati wake. Kama hapa kuyakataa mabaya, ukiona mke mbaya ukijitenga naye ukatafuta mke mwema, hapo raha ulijipa mwenyewe. Lakini ikawa kumkosa huwezi, pamoja na yote mbaya, lakini ana mambo wallahi makubwa sana, siwezi kumtoa. Huwezi eh? Atakutoa wewe basi. Kwa hiyo hakikishe kwamba lazima uangalie wewe na mimi tuna nafasi gani ya kujiengua na kujitoa katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, ya kujitoa katika kumkera Mwenyezi Mungu pamoja na madhambi. Tunasema ni jambo kubwa sana hili.
Nataka kuyazungumza maisha ya ndoa, na ndo tushasema ndoa peponi iko na motoni itakuweko, lakini ya motoni haitofaa. Maana watu watachukiana hali ya kuwa wanaonana, mtu na mkewe yuko tayari, yule pale mkewe anamuona, lakini hatopata nafasi hata ya kumtia kisu. Unafikiri huko kutakuwa na nafasi hata ya kukaribiana na kumchumuchumu? Subutu. Huyo mke yeye ndo anataka atoke akudidimize wewe au andidimize mie. Mwenyezi Mungu atunusuru. Au atudidimize sisi wanaume, maana leo wanaume tumeregea, tunadidimizwa motoni hivi hivi, mpaka watu wanasema fulani kati wa shemere, fulani kawezwa. Usifikirie kwamba kawezwa, labda palikuwa pana mashindano ya ngumi akapigwa, palikuwa pana mashindano ya riadha akashindwa. Kawezwa kwa maana hana sauti mbele ya bibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yuudhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina. Kwa hakika wale ambao wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa ndiyo maudhi yao hayo, kila wakati wanamuudhi Mwenyezi Mungu, kila wakati wanamuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hao laana ya Mwenyezi Mungu inakuwa juu yao kila wakati, wao wanakuwa na laana inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tukisema laana inayotoka kwa Mwenyezi Mungu ina mafungu matatu. Laana ya kwanza inatoka kwa Allah, laanatullah wal malaikat au wal malaika. Laana ya pili itatoka kwa malaika, wannasu ajma'in. Na laana ya tatu itatoka kwa watu wote. Tukizungumza watu wote, wabaya hawatakuwa hawamo, wao hawajui kulani, maana wenyewe wanalaniwa. Wale watu wabaya hawawezi kumlani mbaya mwenzao. Mbaya mwenzao atasema pale bwana, pale kafanya vitu bwana. Inapozungumzwa wannasu ajmain, kwa maana na watu wote wale ambao wenye kumkubali Allah, watu wema, wannasu ajmain, hapa inachukuliwa laana ambayo inayopelekea Mwenyezi Mungu kukasirika na wale watu ambao wenye kukasirika na laana. Kuna wengine hawakasiriki hivyo kwa mambo ya laana yanapofanywa, yanapozungumzwa bwana, watu wamekaa kwenye pikipiki bwana, wamekaa kwenye pikipiki, vijana wamefurahi, walikaa utupu uchi, wakafanya mshikaki. Basi kuna watu wasema ala, hivyo ndo ishafikia hali hiyo eh? Si kama atalani yasema sio mchezo bwana, si enzi zetu hatukuwahi hayo. Siku hizi vijana wanafaidi, yaani kupakiana kwenye pikipiki wakawa wako utupu hawana nguo, halafu vijana wakaita mshikaki. Yaani maovu yanafananizwa na chakula ambacho Mwenyezi Mungu kataka watu wale vyakula vizuri, ikiwemo hiyo nyama ambayo inaitwa mshikaki. Basi vijana kwa kukaa utupu wakaweza kuelekezana tupu zao wakiwa tayari hawana chochote, wako kwenye pikipiki huku wakikamatana, pengine mwanamke akawekwa katikati, mwanamume yuko mbele na mwanamume mwingine yuko nyuma, mwanamke yuko katikati, wanasema mshikaki huo. Kumbe huo ulikuwa ni mshikaki wa motoni, ulikuwa mshikaki wa motoni. Kwa hiyo watu wabaya vile vibaya wanaviita vitu vizuri, wanavifananiza na vizuri, hawawezi kulani, wanasema mshikaki, mshikaki. Lakini wanozungumzwa watu wema ndio ambao watayalani maovu, wataanza kwa hayo anayoyafanya tena, hii ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa washalaaniwa. Kwa hiyo ile kwa kusema tu hao washalaaniwa, na ikistahiki kwamba ni laana, basi Mwenyezi Mungu huipokea, kwa sababu laana unaambiwa unapoipeleka wewe na mimi, ina maana lazima uipeleke inapostahiki, na huwezi kuwa muumini usikae katika au ukae katika maisha yako wewe mimi, sote tunaitana kwamba ni waumini, tumeshiba imani, halafu tukashindwa kuwalani watu wabaya, itakuwa si imani ya kweli, si imani ya kweli. Lakini tuwe na ilmu kubwa, tuwe na upeo mkubwa wa kufikia pahala tukalani. Kama hatukulani sisi kwa jambo ambalo linastahiki watu kulaaniwa, tutalaaniwa sie kabisa, kwa sababu neno la kutamka kwamba hii ni laana na mtu akafika muda akalani lile jambo baya, basi lile peke yake atapata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kulani jambo baya, atapata ujira. Lakini mtu atafute nafasi ya kulani, asije akafika pahala akawa yeye kazi yake kulani tu, laanatullah, laanatullah, laanatullah. Akikata mtu njia, pengine kakata njia vibaya, kakosewa na gari, laanatullah. Ala. Pengine kaomba kitu hakupata, anamwambia wewe laanatullah, wewe hukunigaia mimi kitu, laanatullah wewe. Allah, hapo laana haikufikia pahala pake, na mwenye kulaani atajuta, lazima itafika muda itamrejea. Lakini wale wanaostahiki kulaaniwa lazima walaaniwe. Kwa mfano kama tukisema Iblis maluni laanatullah, sasa ule wako usiseme, ukiwa ukusema itakuteremkia wewe laana hiyo. Ibilisi maluni laanatullah, ndio. Firauni laanatullah, ndio. Tena na wengine ukatafute wewe mwenyewe, nisikusaidie mimi, kwa sababu kuwatafuta haya ni jambo zuri sana, na ukikosa kuweka laana, yani maishani mwako unafanya ibada lakini laana hutoi kwa watu wabaya, basi wewe inatosha kwamba ni mbaya, wewe mwenyewe ni mbaya. Maana wajifanya kila mtu unamwonea huruma, hutaki kumpa laana, na yeye kashafikia hali ya laana. Umewakuta watu wanafanya liwati hivi hivi waziwazi, na wenyewe anakwambia huu mchezo tu. Maana baada ya kuwa ushawapa mawaidha anakwambia una hofu nini, huu mchezo tu. Katika michezo na hii michezo. Kwa hiyo tunasema hapo lazima itastahiki kutoa laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama leo inapofikia mtu hata kama atasema maneno ya kikafiri, itakapofikia mtu akisema kwamba wanaume kwa wanaume waoane, hakuna shaka yoyote, sisi tunatakiwa tumwambie laanatullahi we. Ndio, hatuna cha kufanya, hatuna nguvu. Kwa hiyo nguvu yetu ni kupeleka maombi, na hiyo laanatullah maana yake tunamtaka Mungu awashtaki. Akifikia mtu akisema ushafika wakati wa wanaume kwa wanaume kuoana bwana, hili litajuzishwa wala halina wasiwasi, litakuwepo, asiyetaka na ahame. Sasa sina tumwambie tu wewe laanatullah, hatukuweza kumwambia mbele yake, tutasema japo vichochoroni tutalia, ya Rabbi fulani laanatullah, yule laana, yule laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake fulani, ya Rabbi, na huku tunamlilia kwa Allah. Hapo tutakuwa tumefanya jambo zuri kweli. Lakini kwa kukaa shauri yake anamchokoza Mungu yule, anamchokoza Mungu, shauri yake, hamjui Mungu nini yule. Mwenyezi Mungu ataanza kwako, taanza hapo midamu hukuweza kutoa laana. Tena wale wengine wasiwatishe watu, msiwalani watu tukipuzi puzi bwana. Ndiyo tunasema lazima kwa muda maalumu unaostahiki mtu kashafurutu ada, haogopi tena Mungu. Mpaka inafika muda mtu anasema huyo Mungu na anje mia nchukue, basi tena bado hujamwambia tu kama laanatullah hiyo. Ana mawaidha gani?
Na kuna watu naambiwa andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ukiwaonya usiwaonye hawaamini. Khatama Allahu ala qulubihim. Unafikiri hakuna hawa? Mungu mwenyewe kwa maneno haya ina maana wamepewa laana. Wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Hawa Mwenyezi Mungu anasema ameshawapiga mihuri katika nyoyo zao, usikivu wao hawaoni kitu. Kuna vizibo, hivi vizibo vinaitwa ghishawa, ndani yake vimeteremka na laana. Maana yake hapa imeteremka laana, kwa hiyo laana imegonga ndani ya nyoyo zao. Ndio maana yake ukisikia vizibo usije ukafikiria vizibo vya Coca-Cola, kwa maana wameteremshwa na laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapigwa kwenye mihuri yao, au ikawekwa laana kwenye mihuri yao. Hawana tena usikivu kwa sababu wamezoea madhambi muda mrefu, wakakakamaa kwenye madhambi na wakajitosheleza na madhambi, wakaacha kutubia. Tunasema raha ujipe mwenyewe kwa baadhi ya wakati, na kuna wakati raha sheti upewe kwa peke yako hazikutoshi. Raha ujipe mwenyewe ni wapi? Tofauti na wanakosema vijana, ukisikia raha ujipe mwenyewe unajua ni vipi hapo? Kwa maana ajishughulishe, apate mwanamke kwa mbio zake, ampate mwanamke, asingoje kwamba mwanamke amwambie nikupende au nimekupenda. Kwa hivyo raha ajipe mwenyewe, akatongoze mwenyewe, asikae akangojea kwamba nimekupenda fulani, anajua hapa atachelewa. Kwa hivyo raha ajipe mwenyewe, akatafute mwanamke anayemtaka mwenyewe, ndio raha ajipe mwenyewe. Lakini hii itakuwa moto umejipa mwenyewe, sio raha umejipa mwenyewe. Sasa ili raha ujipe mwenyewe, uache dhambi, ukae ukumbuke madhambi yako wewe, mimi, tukae tutajipa raha wenyewe. Halafu raha upewe, kwa maana Mwenyezi Mungu akikusamehe madhambi, raha ushapewa. Na raha zingine zipi akupe? Mwenyezi Mungu akupe maisha ya salama. Haya ndo tunayotaka kuyazungumza sisi. Na maisha ya salama mojawapo ikiwemo ndoa. Maisha ya salama sio mtu akae barobaro. Wacha Mungu wengi walikuwa na wake. Huwezi kupata ucha Mungu huna mke. Labda uwe mgonjwa. Kama mgonjwa, wanong'oneze wenzio, waambie jamani, msinilazimishe kuoa. Msinilazimishe kuoa, mimi nitabakia na huu ucha Mungu wangu. Lakini suala la kunilazimisha kuoa lisiwepo. Mimi siwezi kuvaa viatu vya raba. Mimi mwisho wangu champali tu basi. Mkitia raba mimi nakwenda upande, utafikiri na mafunza miguu. Kwa hiyo watu wasimlazimishe lazima aingize raba miguuni mwake. Limeeleweka hilo? Mwachieni na champali zake jamani, zikimrushia tope, zikimfanyia, mwacheni. Hata akifukuzwa atazikamata mkononi, anakwenda mbio tu. Si ndio? Hazina tabu na yeye. Sasa mnataka mkampe raba, lazima avae raba. Hawezi, mwenzenu anabuba. Kukanyaga kwa raba hawezi. Sasa unakuta lazima watu waangalie kinamna gani watu maisha watapata ya raha. Tumesema ndoa iko mpaka peponi, na ndoa vile vile watu watafufuliwa na wake zao motoni, lakini ndoa ya motoni itakuwa haina faida yoyote. Ndoa ambayo itakuwa ina mapendekezo mazuri na ina maisha mazuri, ndoa ya peponi peke yake. Daraja la chini pepo, daraja la chini wanawake 72. Ujue kama ndo ndoa yenye raha hiyo, kiboko yao hiyo. Wanawake 72 kwa mtu mmoja, na anaweza mwanamume anaweza wanawake 72 anawaweza. Kuna watu washazini watu 1000 duniani wala hawajaoa. Wengine wameandika kwenye madaftari yao, maana wameona Mungu pengine atasahau kwa akili zao zilivyokuwa finyu, akili ambazo zimeungwa na spoki za baskeli. Kaandika majina.
Akesha zini anamuuliza jina lako nani? Utafikiri daktari yeye. Jina lako nani? Maana sije nikalisahau. Kwani lile au lile jina nilokuta la mitaani tu, hebu niambie jina lako, ubini wako, hasa we nani na kwenu wapi? Jamaa anaandika sa fulani, binti fulani, bin fulani, unakaa wapi? Anaandika na mtano ka na tarehe na siku alomnasa mwenyewe anakwambia. Halafu mtaani anaitwa Gusa Unase huyo. Anajiona mjanja kwa zinaa. Na akiambiwa habari za kuoa, bado mie, bado, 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 bado kuoa wewe. Na wakati viatu vya raba anaonekana anaviweza. Mnavikumbuka vile viatu vya raba? Anasema bado. Tunawashangaa sisi wanaume namna hiyo. Na wengine ukiona wanakataa, wengine wagonjwa, wengine wagonjwa wameshapata majini mahaba. Kwa hiyo wafanywe utaratibu majini mahaba yaondolewe ili waweze kuishi maisha ya salama ya kindoa. Sasa kuyapata hayo maisha salama ya kindoa, jamani, tunasema ndoa ina raha. Ndoa ina raha kwa waheshimiwa wenye vyeo wanaitwa wafalme. Mfalme kama hana ndoa hana raha, tunasema hiyo, na apewe mishahara, posho anachopewa. Kama hana ndoa, tunasema huyo mfalme mawazo yake pia finyu, hayakubaliki kabisa katika jamii, mawazo yake finyu. Lakini kama atakuwa na ndoa na ndoa yenyewe itakuwa salama, kama hii ndoa ambayo tunaizungumza, si mfalme tu, hata sisi wa chini maisha yetu yatakuwa mazuri. Leo unaona maisha yamekuwa magumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye atakayepuuza utajo wetu tutampa maisha ya tabu. Sisi tulifikiria maisha ya tabu kwamba nchini kutakuwa kuna njaa, tutasikia mawimbi kama ya tsunami. Shekhe, maisha ya tabu, hata kama nyumbani kwako hupendwi, hayo maisha ya tabu. Mnasukumana mateke katika ndoa, hayo maisha ya tabu. Mke anatoka na wewe mnatoka, kila mmoja ana funguo zake, mtafikiri watu wa go down. Hapo rafiki yangu, maisha ya tabu hayo. Mwanamke ana ufunguo wake, mwanamume ana ufunguo wake, utafikiri watu wa store katika mago down yanohifadhi saruji pamoja na biskuti za sadaka. Kwa hiyo unamkuta mtu hana raha yeye, hana raha na mkewe, hana raha na mali yake, hana raha na watoto wake. Sababu nini? Ndoa tu. Hana raha na afya yake. Ndoa inatengeneza mpaka afya ya mtu. Tunaambia kweli, ndoa inatengeneza mpaka afya ya mtu. Peleleza mtu alooa afya yake na alokuwa hakuoa, twendeni tukapime, tumpate daktari mwadilifu tu, kama tunasema uongo. Kuna watu wanaitwa Juma Mafua kwa sababu ana mafua hayatoki, akitizama kwamba ni mjane wa muda mrefu hakuoa. Anapooa tu watu wanasema huyu Juma alikuwa na mafua sana, siku hizi hana. Yamekatika, yamekwenda wapi? Kayaramba nani? Kwa dawa ya ndoa tu. Kuna wanawake wangapi wanaonekana ni wavichaa, wanapopewa mume wanatulia, mume ananong'onezwa, tunakupa lakini kidogo ni mtu wa wasiwasi. Anasema tena mwanamume mwingine mwenye psychology anasema atatulia tu huyo, atatulia, mimi nipeni tu, atatulia huyo. Kwa nini anasema hivyo atatulia? Ana dawa za mentali huyu eh? Atamsomea Qur'ani peke yake.
Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani ya ndoa kuna utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Sasa kwa nini leo hatutulii na ndoa tunazo? Litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie, afya zenu kwanza zitulie. Unakuwa huna wasiwasi, umelala na mke na watoto, 1000 ya kuamka asubuhi huna, lakini kama ndoa itakuwa safi huna wasiwasi, mpaka unaambiwa baba fulani, mbona unakoroma? Niachie tu. Unajua kama sukari hamna, nishajua kama sukari hamna. Lakini yule anakuambia hakutii pressure, huna wasiwasi wa koroma. Wajua kama kesho ankiamka sukari hakuna, 1000 sina mfukoni, lakini ndoa salama, wakoroma, wakusikitana wakoroma, afya nzuri. Lakini kuwa na mali halafu pata mwanamke ambaye anakutia wasiwasi katika ndoa, huna raha. Nisikilizie, una magari, una majumba, unafanya safari ya kwenda Omani pengine na kurudi, unakwenda China unarudi, unakuja na magari, lakini mapenzi huji nayo ndani pia hayamo na hayanunuliwi. Sasa ingelikuwa mapenzi yananunuliwa, matajiri wangelikuwa do majumbani mwao wanapendwa sana, wangependwa sana matajiri. Tunakwambia hivyo, mngetupita kwa mapenzi baadhi yetu, lakini tunawasikitikia wao ndo ambao wamefilisika kwa mapenzi. Mali wanazo, mapenzi baadhi ya matajiri wengi hakuna kwao. Kwa hiyo tunapata moja kwa moja, pata moja kwa moja mashaka haya na watu wabaya sana. Sasa ikifikia kwamba mtu ana wake wengi ni tofauti na mtu ambaye ana mke mmoja, peleleza hata mwanamke mumewe mwenye wake wengi, afya yake itakuwa tofauti na yule ambaye mumewe ndo huyo huyo, ana mkewe ndo huyo huyo, wako pamoja, yeye na mumewe, yeye na mkewe. Afya zikenda zikapimwa, tunawaambia hii ni challenge, na kama uongo waje watupime. Mbali ya kutupima ukimwi tu, na hili wapime. Kwanza maradhi ya kuambukiza yanakuwa hayapo kama ndoa hizo zitakuwa ni za haki na watu kama watakuwa wametulia, maradhi ya kuambukiza yatakuwa hayapo. Haya mambo ya kusababishwa haya maradhi ya kuambukiza kujaa katika ulimwengu, hususan maradhi ya ngono, haya yanasababishwa na wale wahuni wa vichochoroni, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta adhabu pindipo kama wengine wakawa wanayafanya madhambi kwa wingi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa onyo. Wataqu fitnatu la tusibana alladhina dhalamu minkum khassa, anasema iogopeni adhabu, adhabu ambayo haitokuja kwa wale ambao madhalimu tu walokuwa wakigandishia vichochoroni huko peke yao, mpaka wenye wake wawili watatu. Adhabu hiyo itakuja mpaka kwa watoto, hadi watoto wa chuoni. Ndio ukimwi huo. Unaona ajabu, mpaka kwa watoto wa chuoni ambao hawakufanya jambo lolote. Waalamu, na eleweni, anna Allaha shadidu iqab, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkali wa kuadhibu. Sasa inapotokezea maafa, ukiona maafa yanakuwa yanatokezea katika hali hiyo, kwa maana watu hawaonywi. Lakini kama watu wataonywa na watatengeneza ndoa vizuri.